Kutekeleza yale mnayofanya kama summit, kuiweka iwe sheria ya kusaidia jumuiya yetu. Na sisi tulio katika uongozi wa mabunge tunataka kuhakikishia kwamba yeyote yale mtapitisha, mkileta bunge, tutawashauri wabunge wetu pia wapitishe ili Afrika Mashariki iendelee kuungana. Tukiwa hapa leo tunajivunia lugha yetu ya Kiswahili. Hata hawa ndugu zetu Warundi ambao wameongea hapa Kifaransa hawaelewi Kizungu, lakini Kiswahili wanakielewa. Ukienda kwa Wakongomani wanaelewa Kiswahili. Ile tutafanya, Mheshimiwa Rais, ni tuanze kupeleka walimu wetu wa Kiswahili Somalia, pia wasaidie nchi ya Somalia ihamasishwe kwa Kiswahili. Lugha yetu ya Afrika Mashariki vile ilivyo lugha ya kipekee ya Afrika ambayo inatumika katika African Union as an official language. Kongamano la maspika wa Afrika Mashariki ambalo mwenyekiti wao ni mimi, tumeomba ya kwamba Bureau ya Speakers iwe one of the recognized organs of the East African Community to make it easy for translation and legislation and implementation of the policies that you pass as the summit. Na hiyo nafikiri haitakuwa jambo ngumu. Katibu mkuu yuko hapa, wale mawaziri, Mama School, ukienda huko Arusha, hiyo ndio ujumbe yetu tunakutuma kama Wanakenya na Wanaafrika Mashariki. Sana kama Wakenya, wacha niwashukuru wale ambao wametusaidia kufika hapa tumefika. Gavana wa Mombasa, Mheshimiwa Nassir, amejitokeza, amekuwa mstari wa mbele kila siku kwa simu na kwa kiwanja kuhakikisha tumefika hapa tumefika. Mheshimiwa Davis Chirchir, waziri wetu wa uchukuzi na barabara, sijui kama yuko hapa, alihamisha ofisi yake kwa wiki 2 zilizopita, amekuwa hapa Mombasa kuhakikisha ya kwamba Kenya inatoa kielelezo as a premium center for organizing international events.
Akini mafuhagana.